Kama kumpiga utapiga picha ya kawaida tu, lakini sio kwamba umshike mkono, sio ufanye nini, haitakiwi. Tuwe wastaarabu, ile eneo ni la watu.
Ama ndio tuko pamoja.
Unajua Zuchu
Mmoja mmoja hadi mwingine. Wote tunawaimbia.
Yaani akipita
Watu
Angalia kwa pepo.
Naitwa Jalia Kaminyoge, tunatokea tawi la Tunduma wekundu wa boda. Tumekuja kuisupport timu yetu, hivi ndio mida yenyewe tunakwenda kuipokea timu yetu. For sure tunaipenda timu yetu na tunaiamini na tunaamini matokeo mazuri. Utopolo wasubiri, utopolo wasubiri kwa kweli, pale juu tunafuatia sisi, yaani hakuna kututoa, hakuna kutupinga. For sure mambo ni mazuri, muendelee kusubiri. Mbona hiyo ishaisha? Jumatatu ishaisha. Tuna wachezaji wazuri, wanacheza vizuri, wafungaji tunao, hatuna mashaka kwa hilo. Sisi kama mashabiki wa Simba hatuna mashaka kwa hilo.
Nani anaenda kufunga pale sasa kuwapa burudani zaidi?
Wafungaji ni wengi kama nilivyosema, tuna Meddie Kagere yupo pale, tunategemea ushindi kutoka kwake. Kibu Dennis yupo, Boko. Kwa hiyo wafungaji ni wengi sana, wengi sana. Yaani usishangae hata Onyango pia akafunga. Kwa hiyo wako wengi sana. For sure nimefurahi kwa kweli kwa ujio wa Chama, nimefurahi sana. Sisi tunasema hivi formula, yani formula imekuwa ni PCB, tukimleta pale Papi Ousmane Sakho, tukimleta Chama zeni pale mbele anakaa, yani kunakuwa na PCM au PCB. Kwenye PCM kuna Papi Ousmane Sakho, katikati kuna Chama, zeni kuna Morrison. Umeelewa? Kwa matokeo ni mazuri sana.
Komba ni mwenyekiti wa tawi la Simba Tunduma mkoa wa Songwe. Kwa kiujumla bwana, tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuipokea timu yetu kwa ajili ya mchezo wa tarehe 17 Jumatatu. Maandalizi nafikiri yapo vizuri kwa ajili ya kuchukua pointi tatu dhidi ya Mbeya City. Tumejipanga kwa ajili ya hilo. Hii ndio inaashiria kabisa kwamba tunaenda kuchukua pointi tatu Jumatatu.
Haya makombe yaliyozunguka jiji la Mbeya pengine yanaongeza hamasa gani?
Ya hamasa ni kubwa kwa sababu haya makombe nadhani yamefika toka tarehe 13 kwa ajili ya kuyatembeza mkoa wa Songwe na Mbeya kwa ujumla, ambako jana yalikuwa mkoa wa Songwe, leo yako mkoa wa Mbeya. Lakini kwa sababu sisi wanasimba ni kitu kimoja, tumekuja kuungana kwa ajili ya kuongeza hamasa ya mchezo wa tarehe 17.
Matumaini yenu yakoje sasa dhidi ya Mbeya City pale?
Matumaini yetu ni kuchukua pointi tatu, japo tunajua Mbeya City nao wako vizuri, wamejipanga kwa ajili ya kuchukua pointi tatu, lakini sisi tumejipanga zaidi yao.
Kisiwa wa Simba Sports Club, ni meneja wa mashindano wa klabu hii na pia kaimu mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Niko hapa Mbeya nikitokea Tunduma ambapo tumefungua matawi matatu katika utaratibu wetu wa kuhamasisha na kufungua matawi zaidi. Lakini leo niko hapa katika furaha kubwa ambapo mashabiki wa mjini Mbeya wamefanya sherehe yao, watafanya sherehe yao ni sherehe za kawaida ya makombe yetu ya mafanikio na makombe yetu, lakini pia wanajitayarisha kama unavyoona kwenda kuipokea timu ambayo inaingia jioni. Ni utaratibu wa kawaida, tulifanya Tabora kwa mafanikio makubwa, na hapa Mbeya naona mafanikio yanakuwa makubwa zaidi. Ninaamini mkoa mwingine nao wakifanya watafanya hivi zaidi hapa. Kwa kweli inapendezesha, na wewe mwenyewe unaona hali halisi ilivyo. Kila mtu katika mpira ana shughuli zake. Hawa mashabiki kama unavyoona shughuli yao ni kushabikia na kutia moyo wachezaji wao.
Wachezaji wana wajibu wa kucheza, kila mtu anatimiza wajibu wake, na mimi natimiza wajibu wangu kama unavyoona. Kwa wajibu huu ninaamini tutafanikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu tukimtanguliza.